Wananchi Young Africans, Yanga unaweza kuwaita hivyo, wakiwakaribisha JKT Tanzania, waamuzi wakiwa wamejipanga kwa ajili ya mechi hii, na wachezaji wa JKT ambao wanaongozwa na nahodha wao Edson Katanga, mwandamizi kabisa ndani ya kikosi hicho, wakipita kwenda kutoa salamu zao za fair play.
Ladies and gentlemen, it's a time to welcome.
Saidi Mrope kutoka Dodoma atasaidiwa na Glory Tesha line 1, lakini Francis Liwa atakuwa line 2. Haya, kikosi cha Yanga kama ambavyo kinaonekana, akianza Mohamed Hussein eneo la beki wa kushoto, Israel eneo la kulia, Pedro Gonçalves, kocha Mreno. Kikosi cha mzawa Hamad Ali, Edson Katanga mwandamizi akiwa sehemu ya eneo la ulinzi. Hamad Ali ameisukuma timu mpaka nafasi ya kwanza. Tayari filimbi imekwisha pulizwa kuanzisha mchezo. JKT wakisukuma mpira katikati mwa uwanja, mpira ambao amekwenda kucontrol. Depu anapambana kuficha mpira, bado yuko nao. Aurellio amekomana mpira ambao anapelekwa pembeni kabisa mwa uwanja. Kwenye nafasi Mudathir pitisha mpira kwa Depu. Aurellio anajaribu, Aurellio anacheza Ramadhan Chalamanda. Abuya Zimbwe anauliza pa kuweka mpira ni kwa Depu. Dube pitisha kwa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein! Tena kufunga yeyote. Yeyote anatoa raha kwa wale ambao wamehudhuria uwanjani na wanaotazama kupitia Azam TV. Duke Abuya tamaliza pasi kwa Mohamed Hussein. Aku overlap, ali underlap mwenyewe, akaiacha pasi akapita kama mshambuliaji vile.
Goli la kwanza kwa Young Africans
Finishing
linafungwa na mchezaji jezi nambari 15
ya kistriker kabisa kutoka kwa left back Mohamed Hussein.
Mohamed
Bao lake la pili linafunga na anawatanguliza wananchi.
Sibo. Hivi sasa matokeo
Inatosha kulinyanyua shangwe la benchi la Mwenda. Amecheza foul Israel Mwenda. JKT faida ipo kwa, alinyanyua mguu wakati ambao kapeleka kichwa Mohamed Bakari. Karimu Mfaume, hesabu zao zinapotea, anaondoka mwenyewe Depu. Aurellio ameingia kwenye njia kwenda kudhibiti ule mpira. Anwar Kilemire, Israel Mwenda, imeombwa pasi kwa Max Nzengeli, inarejeshwa ndani kwa Mudathir, inatolewa nje kidogo na kamata Ramadhan Chalamanda. JKT ndio hapo ambapo alikuwa anaondoka Mohamed Hussein ambaye alikwenda kufunga bao la kutangulia. Mmoja wa wachezaji wenye mapendo kabisa ya kucheza ni Mohamed Hussein, wakati ambao akishukuru Aurellio Depu. Kwenye njia anaonekana Allan Okello. Okello, Okello! Table kwenye offside Allan Okello. Aurellio piga pasi nzuri kwa Prince. Kinaambiwa ni offside Prince Dube. Grodi Tesha, mwamuzi msaidizi nambari 1, amemwona Dube akiwa ameotea wakati Depu anapiga pasi. Anwar Kilemile chagua kwa pasi juu kwa Paul Peter, anajaribu Paul Peter! What a save! Save nzuri sana Djigui Diarra. Hakutaka kufanya kingine zaidi ya kupiga volley kwenye ule mpira. Mpira ambao ulijaa kwenye mguu. Lakini Djigui Diarra hahitaji kuona anaruhusu bao jingine. Filimbi ya Said Mrope inasikika ikikamilisha dakika 45 za kwanza ambazo zinaonekana kuwa
kipindi cha kwanza kimetamatika.
bora kwa wananchi,
Young Africans 0,
licha ya JKT kutengeneza nafasi kadhaa, lakini Djigui Diarra alikuwa kikwazo kwao kuruhusu mpira kugusa nyavu zake.
Tanzania 0.
Tayari filimbi ya Saadi Mrope kutoka Dodoma imekwisha pulizwa. Mpira ambao umechukuliwa na JKT sasa. Anaondosha mpira mrefu Sospeter Bajana. Kwa tayari ameshakamata mpira. Aliguswa na mguu wa Ali Msengi. Anang'iniza cross vile vile kumtafuta Dube. Mashambulio unaondoshwa na Edson Katanga. Umehamishwa mpira upande mwingine kwenda kwa Prince Dube. Prince Dube amechonganisha pasi ndani kwenye njia, anaweka Max, lakini anakamata Ramadhan Chalamanda. Ameiua vyema kabisa, anamtangulizia Mohamed Hussein. Zimbwe anaingiza vile, tolewa nje, ni kona. Mwenda kwenda kuchonganisha ile kona, anakwenda juu, unaondoshwa na Lauliani Makame. Amepewa tena Israel. Isra anaingiza mpira mwingine ndani kwenye nafasi. Oh! Bullet header! Anaandika bao la pili kwa wananchi.
Kwa Young Africans
Anaifurahia assist aliyoitoa, imetendewa haki. Nini wananchi watake tena?
mchezaji Oriele Depu.
Alilazimisha Israel akakokota, akaangalia mpira ambao Aurellio Depu aliutazama kwa macho yake yote mawili, akausukumiza kwa utosi ule, akimwacha Ramadhan Chalamanda akishangaa.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 2 na JKT Tanzania 0.
Yanga 2 JKT 0. Duke Abuya kavusha mpira kumtafuta Prince Dube. Prince mwana mfalme, Prince Dube kapasi nyingine kwenye nafasi, mpira unagusa ule, anaweka mao Mudathir Yahya Abbas. Yamefanyika makosa na JKT wanaipata adhabu.
Na goli la tatu kwa Young Africans
Prince Dube mwana mfalme alikokota ile mwenyewe pasi ambayo iligonga mwamba, Mudathiri akashindilia na kuandika bao la tatu.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 27 Mudathir Yahya.
Ni bao lake la tatu msimu huu na bao la tatu kwenye mchezo huu kwa Yanga.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 3
Kuna mchezo wa JKT Nacho pesa kisigino. Damaro Mudathiri pitisha mpira kwa Buba Jame. Buba risasi ametoka kwa Prince Dube. Muuaji anayetabasamu.
kwa Young Africans
Bao la nne kwa Yanga.
linafungwa na mchezaji jezi nambari 29 Prince Dube.
Prince Dube alipambana sana kupata nafasi. Buba Jame anaweka asisti kumpa bao lake la tano msimu huu Prince Dube.
Matokeo mpaka hivi sasa Young African Sports Club 4 na JKT Tanzania 0.
JKT wanaruhusu mabao manne kwenye neti zao.
Fourth goal for Young Africans scored by player jersey number 29, Prince Dube.
Ramadhan Chalamanda
Results up to now, Young African Sports Club
kwenye kikango Ali wanapoteza mpira kwa Isra. Mwenda anavusha mpira kwa Shehan. Shehan! Tano! Wanamaliza kiganja wananchi. Boom shakalaka. Bonge la jiwe kutoka kwa Shehan Hamis. Anauliza kiko wapi?
na goli la tano kwa Young Africans Sports Club linafungwa na mchezaji jezi nambari 22
Ya kuonyesha kuwa yeye ni super sub. Mpira ambao ulinaswa na Isra akapitisha pale pale kwa Shehan. First touch ni kuiset, second touch ni kuachia trigger.
Shekhan Ibrahim.
Aliruka akaruka tena lakini hakufika. Ramadhan Chalamanda, kiko wapi?
Dakika 3 zinaongezwa.
Dakika 90 zinamalizika, mabao matano Yanga wanaondoka kwenye uwanja huu wa KMC wakiwa wameweka kwenye neti za wapinzani wao. Wa Yanga ni full time. Yanga Sports Club 5, JKT Tanzania 0.